Bwana, tupo shamba huko ndo tumeingia bwana, kama unavyoona mandhari ya hapo nini ile. Bwana, katika harakati zetu za kuja kumtembelea ndugu yetu bwana, leo kutatokea na interview hapa. Ngoja tumkabidhi mwanahabari wetu bwana Lukali wa kukodiwa kwa mahojiano zaidi. Zingatia, tupo Fukayosi.
Bwana, mambo vipi? Kwa majina naitwa Lukali almaarufu Lukali wa Kodiwa. Leo tupo Bagamoyo huku maeneo ya Fukayosi. Safari ya huku ni kuja kumwona ndugu yetu, rafiki yetu, mshikaji wetu Mido Focus kwa jina la social media Mido Focus TV. Mido Focus hii amepata ajali ya pikipiki na kuvunjika mguu, hivyo yupo kwa mtaalamu wa mifupa na anapatiwa matibabu ili aweze kuendelea na shughuli zake kama zamani. Sasa katika safari yetu hii kuna wasanii wawili ambaye tungependa tupate interview. Hivyo tuna interview nao maswali mawili machache tutawahoji hapa ili tuweze kujua maisha yao kiufupi ama kiurefu zaidi. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh ndugu yangu.
Mido TV, Manjalino, vipi mkali hapo? Ndio. Bwana, kama nilivyokuambia shabiki wetu ama mpenzi wetu wa chaneli yetu hii ya Mido Focus TV, leo tupo Fukayosi na huku tuna maswali mawili matatu na msanii Tom Wizzy akiwa na Manjalino. Karibu Tom Wizzy, mambo ni vipi?
Kama kawaida mwanangu, inakuwaje?
Safi safi kabisa. Sasa
Ndio.
katika chaneli yetu tuna maswali mawili matatu tungependa kujua au wafuasi wetu na mashabiki wako wangependa kujua. Kwanza ujitambulishe kwa ufupi ama kwa urefu.
Bwana, mimi naitwa Tom Wizzy, msanii wa Singeli wa muda mrefu, au kwa anayenijua kwa kipindi hichi ipo hivyo. Kazi zangu zinapatikana na zinajulikana na zinasikilizwa na mashabiki zangu na watu wangu wa karibu pia.
Safi, umejitambulisha vizuri, lakini hujajitambulisha ni wapi unapatikana Tom Wizzy, ni maeneo gani?
Sawa, mimi kwa muda fulani niko napatikana Tandale ndipo ninapoishi.
Kidongo cha Safi. Bwana mtazamaji wa Mido Focus TV, ndugu yetu Tom Wizzy anapatikana Bagamoyo kwa kipindi hiki. Sasa tuendelee na maswali mengine ili tuweze kumjua zaidi Tom Wizzy kwa mashabiki zake wa zamani na wapya. Tunatarajia kuwa na mashabiki wapya. Tom Wizzy,
Naam.
mashabiki ambao hawakufahamu wangependa kufuatilia kupitia mitandao ya kijamii ipi, yani upi na upi kwenye social media?
Ya, kama tuanze na TikTok, napatikana kwa Tom Wizzy Official.
Ndio.
Ukiingia Facebook napatikana kwa Tom Wizzy TZ. Ya.
Safi. Ndugu mtazamaji, msanii wetu ama mwanamuziki wetu ametueleza kwamba katika social media za TikTok anapatikana kwa jina la Tom Wizzy TZ, pia Facebook ni Tom Wizzy. Ingia hapo, nenda kamsearch, kaangalie. Sasa tungependa kujua Tom Wizzy,
Ya.
una changamoto gani katika gemu hili la muziki ama una faida nalo gani katika gemu la muziki?
Mimi najua katika utafutaji changamoto lazima ziwepo. Ila changamoto za kimuziki ukizungumzia pia ni muziki, pia ni sehemu ya utafutaji. Changamoto zipo. Kwa mfano unaweza ukataka labda kufanya kazi na producer mkubwa ama msanii mwenzio ambaye amevuka kupita wewe. Sasa inakuwa njia kwanza kumpata ule mtu ama gharama na kuandaa na kila kitu. Yaani kuna unajua kwenye muziki kuna maandalizi. Na kwenye muziki kila kitu unachotaka kukifanya lazima uwe na bajeti nacho. Kwa mfano mimi hapa ngoma zangu au kwa msanii anayejielewa, huwezi kufanya tu ngoma ukafanya ukarekodi tu ukampa sijui nani anayo, Juma anayo, nimrushie na nani, hamna muziki. Sasa hivi kama unavyoona umekuwa. Kwa hiyo inabidi ziwe zinapatikana kwa sehemu yoyote na mitandao yote. Kwa hiyo pia hilo ni bajeti. Je, utaenda kurekodi kwa shilingi ngapi? Utafanya shilingi ngapi? Kwa hivi kwa kila kitu unajua kinakuwa na gharama. Issue inakuja hapo kwenye gharama.
Sasa Sasa Tomu,
Na kipato kwa jinsi kinavyopatikana kwa mzunguko wangu mimi wa hela. Hiyo ni changamoto moja hapo kwanza.
sawa, ningependa kujua swali lingine au watazamaji wetu wangependa kufahamu, kwa maana kwamba uendeshaji wa mziki wako unaendeshwa kwa misingi gani?
Ndio.
Kuna meneja, maana management, ama ni mashikaji, yani marafiki tu, kwa maana ile unajua unga dusko unga buku tuondoke.
Yeah.
Unajua mziki wako unaenda kwa misingi ipi?
Mimi mziki wangu unaendaga na kampani, wadau, yani watu wangu wa karibu na mashabiki.
Sasa na ni producer gani ama DJ gani ambaye anasimamia kwa nyakati zote kazi zako?
Yeah. Kwa kazi zangu mimi bwana nina watu wengi. Mimi naweza nikatoka hapa nikaenda labda kwa Fujo Fantastic nikafanya kazi. Bwana Fujo, tufanye kazi hapa nzuri, tutaipromote kwa njia fulani fulani, faida itakayopatikana tutajua tunafanyaje. Ipo hivyo, naweza nikatoka hapo nikaenda kwa Dusko, pia kuna wadogo zangu ambao wanafanya nao kazi.
Tom Wizzy, toka umeanza kufanya mziki mpaka sasa hivi una video ngapi katika ngoma zako?
Yeah. Kwa video kwa mimi kwa upande wangu na video chache. Mpaka sasa hivi nina video 3.
Ambayo ni ya ngoma gani na ngoma gani, ili iwe faida kwa shabiki ama mtazamaji wetu aingie YouTube ama inapatikana maeneo gani akaisearch na kuiona maudhui yake na uzuri wa hizo ngoma zako ambazo umetolea video.
Yeah, video zangu mimi zinapatikana YouTube, ukienda kusearch pale kuna nyimbo moja nimefanya inaitwa Rudi. Kuna nyimbo nyingine nimemshirikisha msanii wa Bongo Flava Wiseman inaitwa Tobo. Ukiangalia kwa YouTube unaipata na utaangalia, na usisahau pia kusubscribe.
Safi. E bwana, hii ni Mido Focus TV na leo tupo maeneo ya Bagamoyo, tupo na Tom Wizzy. Tuna mengi ya kuongea naye. Sasa Tom Wizzy, yapi matarajio yako katika mwaka huu wa 2025?
Yeah. Matarajio yangu mimi ya 2025 nitakudanganya, ila matarajio yangu mimi ni kile siku ambao nafanya mziki. Mimi nataka mziki ufike mbali wa kwangu mimi na usikilizwe na kila mtu. Ila mziki pia kama unavyojua una target. Target yangu inapofika ama nyakati yangu inapofika, matarajio yangu nadhani yatatimia kwa kusikilizwa na kila mtu na kufanya mziki kupenya kila sehemu.
Kwa jibu lake hili inaonyesha dhahiri kwa maana kwamba ule wa usemi unaosemekana kwamba ukivumilia mbele kweupe ama kaza msuli mbele tishu.
Yeah.
Nini maana? Maana kwamba anasema nyakati na muda wake utapofika basi kila kitu kitaenda sawa.
Ndio. Ya hapo ndio.
Sasa Tom Wizzy, msanii gani ungependa ufanye naye collab labda wa Bongo Flava?
Ndio. Wa Bongo Flava. Msanii wa Bongo Flava ambaye napenda nifanye naye collab ni Ibra.
Ibra wa Konde Music. Na kwa upande wa Singeli msanii gani ambaye amekwenda viral na wewe ukitamani kufanya naye kazi?
Alokwenda viral ambaye nitamani kufanya naye kazi nishafanya naye mdogo wangu Kidene.
Kidene.
Ambaye ndo nyimbo soon inaweza tukaiachia.
Ukiachana na Kidene ambaye ushafanya naye kazi, hakuna mwingine unayetamani kufanya naye kazi?
Yupo
Ni nani?
MCzo.
MC Zomofani.
Pia wapo wengi pia. Yaani ukizungumzia masuala ya kufanya kazi na kila mtu, mimi ni msanii napenda kufanya changamoto katika kichwa changu, ina maana collab zinapokuwa nyingi. Manjalino, kuna akina MCzo hao, kuna akina Kaji hao. Hamna msanii ambaye unaweza kumwambia sasa hivi njoo ufanye collab na Manjalino afu akasema sitaki kufanya collab na Manjalino. Utakuwa na sababu gani za kumwambia usifanye naye? Na mtu ambaye anasikilizwa na anafanya vizuri.
Sasa tuanzie kwa MC Zo. Mimi ningependa kumpa ujumbe ama taarifa fupi MC Zomofani Machala. Tupo na Tom Wizzy. Tom Wizzy anakuappreciate na anakubali afanye kazi na wewe. MC Zo, lipokee hili, kaeni chini, tengenezeni bakola kwa ajili ya mashabiki zenu, ili mradi ngoma iweze kuiti na iweze kubadilisha upepo wa mziki wake kiufupi. Sasa Tom Wizzy, producer gani unakubali kufanya naye kazi zaidi?
Mimi maproducer na wawili ambao nafanya nayo kazi kwa muda wote. Nao ndio nishakutajia, Dusko na Fujo.
Safi sana. Ni lifestyle gani unaishi naye kwa maana producer ambaye niseme wote, yani Dusko na Fujo, kwa maana wewe upo Bagamoyo na wao wapo Dar es Salaam, kwa maana mwingine upo Kiwalani na mwingine upo Buza.
Ndio.
Dusko, si ndio? Ambaye Dusko Kiwalani na Fujo Buza, si ndio?
Ndio.
Sasa yani combination yenu ina Inakuwa inatimiaje yani kwa wakati, kwa maana ukizingatia naona kama mpo mbali kiasi.
Umbali kwa umbali ni umbali. Ila ninapotaka langu nataka nifanye na maana naandaa. Bwana Fujo hello vipi mwangu fresh bwana, nina project. Sawa, project unafanya lini bwana? Fujo tufanye project bwana Alhamisi. Ah, poa. Sasa sikia brother Mimi Alhamisi bwana na vipengele. Tufanye hiyo project siku ya Jumapili basi poa. Sema mimi nitaandaa hiyo siku ya Jumapili, nitatoka hapa mtaani kwangu Bagamoyo mjini mpaka Buza, nashinda pale, najua naenda kufanya kitu fulani. Tutakifanya kinavyotakiwa na kinavyostahiki yani mpaka kinaisha.
Safi. Na ni namna gani mziki una manufaa katika upande wako wa show? Inamaanisha kwamba ni simu za show zinaita?
Mimi ninaamini kwamba simu za show kuita endapo nitapata itikali sana, ila kusema sasa hivi na yani show zile ambazo umeitwa sehemu fulani, njoo bwana, kuna shilingi 70,000 90,000 hapa bwana, njoo ile, si unajua zile, kwa sababu unajua ukizungumzia show bwana, siwezi kuficha, sikudanganyiwe. Show tunazopeana peana si wenyewe ndo tunazopeana, lakini show kutoka hapa niende Mwanza, sijui niende Dodoma, sijui niende wapi, ya shakufanya hivyo vitu, lakini vinakuwa muda huu hapa bado na miezi 6 sija kutoka show ya kwenda mbali zaidi.
E bwana, mimi nikushukuru sana kwa majibu yako ama ushirikiano wako na chaneli yetu. Ni interview ambayo mzuri, tumefurahi na watazamaji wetu naamini watafurahi. Hivyo ningependa nikuombe uwatajie namba zako za simu ili waweze kukupata kwa mahitaji ya show, ama kama kutakuwepo na mwekezaji kwa maana ya meneja, basi uje kuwekeza Bagamoyo kwenye kipaji cha Tom Wizzy. Tom Wizzy, kabla ya kutaja namba zako, mimi ningeomba kwanza uwape kapela fupi ambayo italeta ushawishi, iwe ya kwenye ngoma ambayo ushatoa ama ambayo hazijatoka. Tupe kidogo.
Dali, nadhani unanisikia, nafurahi simu yangu umeipokea, mi hello sweet, mimi na mengi ya kukwambia, joripo mtandao hawezi sumbua. Hello dali, nadhani unanisikia, joripo mtandao hawezi sumbua. Hello sweet, mimi na mengi ya kukwambia, joripo mtandao hawezi sumbua.
Safi kabisa. Sasa Tom Wizzy, hii naamini imesimama kwenye upande wa ladha na ulieleza kwamba unakanyaga na bakora.
Yeah. Ndio. Ndio.
Je, unaweza ukatupa pia na kapela ya upande wa bakora?
Yeah, inawezekana.
Basi nayo tupe kwa dakika moja tafadhali.
Okay. Oe, nimelala masikini nimeamka tajiri, nalisajipanga mfukoni lina 200,000. Ilipanga bwana lina majabu sana, so usiku wa manane kuna mgosi lilimkili. Hili panga noma sana lina maafa, hata kama sipo peke yake linasababisha. Oya, panga lina sense, lina fingerprint, likitembea haulioni kama cyborg. Panga no code, panga lina kipochi, likilambala ujue basi hiyo iPhone. Panga lina sense, lina fingerprint, likitembea haulioni kama cyborg. Panga no code, lina kipochi, likilambala ujue basi hiyo iPhone.
Eko nzuri hiyo, nimeipenda, naamini hata wewe umeipenda. Leo hii mafuta kamtenga maji, mimi sikwambii, ila ingia katika YouTube channel yetu ya Mido Focus TV uweze kufuatilia interview yetu ndefu ama fupi, lakini naamini tamu, utaipenda na yapo utakayoyafurahia kutoka kwa Tom Wizzy. Chao, karibu sana.